Hotuba nzuri ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Mheshimiwa Mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi, lakini niungane nao katika kumshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa mageuzi makubwa ambayo anayafanya kwenye ujenzi wa barabara nchini, lakini tunaona nyanda za juu kusini, Mheshimiwa Rais anafanya mkakati mahususi wa kufungua mikoa ya nyanda za juu kusini ili kuweza kuruhusu shughuli za kiuchumi za kimkakati ambazo zimefungwa miaka mingi ziweze kuleta fursa kwa wananchi wa nyanda za juu kusini pamoja na Watanzania wote. Kama mlivyosema, mradi wa Liganga na Mchuchuma ni zaidi ya miaka 40 tumekuwa tukiuzungumza, lakini kama viongozi mlivyosema, ili wawekezaji tuweze kuwavutia lazima tupeleke miundombinu mpaka kwenye eneo la mradi. Jambo hili ambalo karne, yani miaka mingi zaidi ya 40 limeshindikana, mfupa huu Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan anaenda kuuvunja. Tunamshukuru sana. Kilomita 211 tumeanza na kilomita 50, na kama ulivyosema mwenyekiti wetu wa chama ni kilomita 50 ambazo ukiangalia katika rate ya per kilomita hizi ni gharama zaidi kwa sababu ya umasusi wa hii barabara kwenda kwenye mradi wa Liganga na Mchuchuma. Lakini vile vile katika mkakati wa Mheshimiwa Rais wa kuunganisha mikoa nyanda za juu kusini, yale mabii na mabii uliyoyataja, barabara ya kutoka Mtwara kuja Ruvuma, Ruvuma kuja Njombe mpaka Makambako ilijengwa miaka ya 80. Mheshimiwa Rais katika mikakati ya serikali ya awamu ya sita, barabara kuanzia Songea kuja Njombe mjini mpaka Makambako inakuja kujengwa upya, mabilioni na mabii na mabii. Lakini vile vile tumetoka kule Lupembe kama ulivyosema Mheshimiwa Mwenyekiti, kuanzia hapa Kibena ukitoka Njombe mjini kama unaelekea Makambako kuna junction ya kwenda Lupembe. Mheshimiwa Rais amenituma, nimekagua ile barabara, tuko kwenye hatua za manunuzi tumpate mkandarasi ajenge kilomita 42 ambazo zitagharimu bilioni 75. Hongera sana Mheshimiwa Swale kwa namna ambavyo umepambana mpaka tukaweza kufikia hatua hii. Lakini mmeona Njombe mjini imeshaunganishwa na Makete kwa kiwango cha lami kilomita 107.5, na Mheshimiwa Rais hajaishia hapo. Sasa hivi tuna mkandarasi anatoka Makete kuelekea Isonje kule Mbeya, kwa maana ya kuunganisha mkoa wa Njombe na Mbeya, ameanza kilomita 36 ambazo zitagharimu bilioni 82. Mheshimiwa Rais anaupiga mwingi sana. Lakini ziada ya hiyo, mnaona hii barabara ambayo ninaikagua. Sasa katika ukaguzi nianze na vitu vya msingi. Consultant yuko wapi? Kuna kampuni mbili in association, nataka niwaone. Huyu Che Engineering, that's you, huh? Na Hana kwa pamoja mixed. Aha. Wanasimamia vizuri, maana nyinyi tumewaajiri kwa niaba ya serikali muweze kumsimamia mkandarasi. Wanawasimamia vizuri? Wanasimamia vizuri. Mkandarasi kwenye mkataba key personnel 10. Nataka hebu nipe nyaraka ile niliyokuambia uniandalie. Mimi ni Tomaso. Mpaka nijionee nijiridhishe.
Itakusaidia zaidi hata hivi kwa summarize.
Kwenye mkataba key personnel wanatakiwa wawe 10. Site agent yuko wapi? Works manager ni wenyewe au sio? Unasema works manager ananyosha mkono yeyote.
Huyo ndo works manager. Huyu ndo site agent. Quality assurance manager yuko wapi?
Bado. No, it's not No, bado.
Eh?
Oh, bado hajafika.
Bado. Sasa bila quality assurance manager tutajiridhishaje na mambo ya quality kama hajafika na mradi umeshaanza? Kwa nini amechelewa huyu quality assurance manager?
No, the quality assurance.
Mradi unapoanza huyu mtu si ndio maana tumeweka kwenye mkataba?
Hajafika huyo.
Eh? Hajafika. Hajafika na wakati mradi umeanza. Hajafika, yuko wapi?
Project is going on, but the supervisor is not here.
Yes.
The quality assurance. Why?
No, the quality assurance manager is checking the furniture for the engineers come in Dar es Salaam to arrange.
But the Hana is here. He's supposed to be here to run while the project is going on.
Yes, but he has other some works to check the quality of the furniture which
And it is related with this project.
Huh?
Is what is this quality assurance manager, you said he's in Dar es Salaam.
Yeah, because we have some the furniture for the engineers come is not in manufacturing by in Dar. So I will arrange him to check the quality for the engineers come.
Okay. Okay, related to this project.
Yes, yeah.
Okay, okay. Highway engineer,
Highway engineer is also not around. He's with him together in Dar. Yeah.
structural bridge engineer. Ulikuwa TANROADS au na umetoka China? Uko site?
Tan Consult.
Ah, Tani Consult. Okay. Soils material engineer.
Where is materials here?
Material
He's in hospital.
yupo lakini
He is sick leave.
Okay.
Yeah.
Workshop equipment manager. Sawa sawa. Land surveyor, environmental and social manager, health and safety manager. Eh? Wangapi wanaumwa? Mmesema watatu. Manager, una taarifa hizo?
Mimi na taarifa na wawili tu, wawili tu ndio nafahamu.
Wawili.
Hao wengine sifahamu.
Wawili. Kwa hiyo consultant umelizika, manager anafanya kazi yake vizuri.
Wako vizuri, ila tunahitaji kuwasimamia vizuri.
Sasa tunawasimamia na wakati tumewalipa wasimamie. Kama consultant anatakiwa kumsimamia mkandarasi, alafu consultant anahitaji kusimamiwa, tunamlipa ili afanye nini? Nyinyi ni wa kusimamiwa au yani fedha za walipa kodi tunawalipa nyinyi msimamie mkandarasi. Lakini taarifa nilizo nazo na nyinyi mnahitaji kusukuma ili muweze kumsimamia yule ambaye tunawalipa msimamie. Mnaona liko sawa hilo? Eh? Are you the manager?
I am the highway engineer.
Who is in charge of the consulting group? Nataka
Our resident engineer, sir, is
ameenda likizo.
eh?
our resident engineer is on leave.
Kuna mmoja ameenda likizo, lakini sisi tume recommend, tumeandika barua haijawafikia hawa, lakini tume recommend kumbadilisha.
Ameenda likizo kwa taarifa ya maandishi, una barua yake au anapiga simu tu anaenda likizo?
Aliomba, ametoa taarifa.
Eh? Nyinyi consultant nasikia mna matatizo. Nyinyi mpaka msukumwe ndo muweze kumsimamia huyu. Sasa baada ya ziara yangu sitaki kusikia. Umesikia? Na kama kuna huyu manager anakuwa na likizo, lazima kuwe kuna manager mwingine wa kusimamia.
Huyu hapa ndio likizo.
Sasa kwa nini unashindwa kueleza? I'm asking who is in charge of the group.
I am the in charge now.
Okay, you need to up the way you are supervising the contractor.
Yes, yes.
The regional manager has to push you for you to do your work. You are not doing this for free. We are paying you so that you can act on our behalf.
Yes, of course, engineer.
You understand?
Yes, sir. Yes, sir.
Tumeelewana Mheshimiwa Mwenyekiti, si tunamlipa huyu aweze kumsimamia mkandarasi. Ndio maana nilitaka nijiridhishe kwenye mkataba wanatakiwa kuwa 10, nataka kujua mmoja mmoja. Lakini huyu anatakiwa asimamie mkandarasi kwa niaba yetu. Kwa Kwa hiyo nataka regional manager consultant huyu afanye kazi yake kama mkataba unavyomtaka. Umeelewana? Otherwise nimefurahi. Upande wa mitambo ana
Hii hapa ni ile ambayo proposed kwenye mradi, na hii ni namba zilizoko site, na hii ni kiasi kilichopungua kuongezeka.
okay.
Ndio.
Taarifa kwenye mitambo iko vizuri. Hongereni. Kwa hiyo CCC tunataka kazi. Umeelewana? Consultant msimamie mkandarasi. Upande wa TANROADS project engineer yuko wapi? Na ndo wewe. Tumeongea jana ya kule. Sasa na wewe usitake tukutane mashati.
Sawa.
Wasimamie wote, kila mmoja atimize wajibu wake.
Sawa.
Umeelewana? Haya, baada ya kusema hayo, mimi niko tayari kuendelea na ratiba, lakini CCC fanyeni kazi.
Dodoma TV inapatikana kwenye mitandao ya kijamii. Facebook andika Dodoma TV, Instagram Dodoma_TV, Twitter Dodoma_TV na kwa YouTube andika Dodoma TV. Dodoma TV, Chili Hamonga.